Na maafisa wa polisi katika eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu, wameimarisha msako dhidi ya walanguzi wa mihadarati katika eneo hilo. Msako huu unafuatia agizo la kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Perminus Kioi baada ya bangi ya thamani ya zaidi ya shilingi 157,000 kunaswa katika eneo la Gatundu.
Polisi wa Gatundu, kaunti ya Kiambu, wameazimia kutamatisha suala la matumizi ya mihadarati katika eneo hilo kwa kuwakamata na kuwafikisha mahakamani wanaohusika katika biashara hiyo.
I would like to thank members of public sincerely. They have been revealing a lot of information to us, and with this one, we are going to win the war against narcotic drugs within this area. Secondly, I want to thank this multi-agency team. This is our second recovery in Kiambu County. This is a multi-agency team from Gatundu. They are doing very well, and as you can see, they are very ready to work.
Akiongea alipokuwa akiongoza operesheni hiyo, mkuu wa polisi wa Kiambu, Perminus Kioi, alisema tayari wamewakamata wahudumu wawili wa bodaboda wanaoaminika kusafirisha bangi. Kioi pia aliwaonya viongozi wa kisiasa wanaopania kuwatumia vijana kuvuruga mchakato wa uchaguzi kwa kutumia mihadarati kutekeleza maovu.
Otherwise, it is a warning to those who are selling this kind of stuff to our young children. Some of them, they're even using very young children to go and traffic. Instead of himself using his own children, he is using other people's children and also selling this bank to our youth, especially the students within our institution. And that's why they are taking a lot of advantage in Kiambu, because all the way from Muthaiga up to Thika, you see we have a lot of institutions there.
Baadhi ya maeneo ambayo polisi wataendeleza msako ni maeneo ambayo uraibu huo umekithiri kama Juja, Kiandutu huko Thika na Gatongora huko Ruiru. Edwin Austin, Kurunzi Mashinani.